Waswahili, bifu kati ya Gigy Money na Diva the Boss Lady imefikia pabaya sana. Ehe. Na sasa hivi Diva ameshafungua kesi mahakamani. Je, chanzo kilikuwa ni nini? Chanzo kilianzia hapa jamani, kwenye interview kati ya Diva the Boss Lady na Kerry Mastori.
No side effect to that. I'm like, damn, I think I'm gonna do that. Nimeona body ya Gigy Money. I'm like, damn baby, that body is a killer. You know, that body is really a killer. So I want to do something like that. I want to have that, like the Gigy Money shape. I want to have that Gigy Money shape. Au Nandy.
Eno anavodata yuko live ila sura yako iko wapi hapo?
Kama wapi anadhalilisha watu. I'm not
Lete sura hiyo.
interview zako zote ni za kuchafua watu, kudhalilisha.
Interview zako zote za kuchafua watu wa kudhalilisha.
Sasa waandishi wanaokuhoji hao, ndugu yangu, nao nikiona mwandishi kaongea anything negative, naenda kumripoti bodi ya ithibati.
Bana wewe nenda. Hii unamripoti nani?
Yo mzee, usinichukulie poa.
Wewe mwenyewe kujiripoti, mwenyewe ujiripoti kwanza.
Kuna watu wananifanyia kazi nawalipa mshahara. I will never entertain ujinga kwa mtu anayependa kiki.
I'll never entertain you. Anapenda wewe upendi, ungekuwa upendi ungelala, ungepiga mswaki mchana ukalala tena.
Tutaonyeshana kweli. Wewe umesema kwamba
Tunaonyeshana baby, mimi nakujibu hapa. Yaani uko live niko na wewe live. Kama unapata habari mbalimbali labda hajui, mimi niko na wewe live.
Arabi ni makaratasi au sheria inathamini na kuheshimu Arabi?
Alabini karatasi unalopewa kwa ajili ya kumkamata mtumia wako ni karatasi, utakuniambia ile ni bandage na wewe.
Na point of correction, mtoto wako anihusu
Mtoto wangu akuhusu, kwa nini ulienda kuongea mwanangu kakataliwa na Moje?
kabisa. Sijawahi kumwandika jina lako.
Moje wewe ulikuwa mtongozi Klaus, wewe tunafanya kazi, mpumbavu kakukataa kakunyima mtoto.
Dawati la jinsia ni wewe na baba watoto wako, wewe na
Ba mtoto wangu najua akachukua kipindi chako cha hala za roho na kuuma. Moje yuko kwenye kiti pale lele lele anatangaza, unaambiwa hala za roho watoto wazuri ho ho ho.
yako. So kama unahisi una battle hapa, don't think we are battling here.
Baba Maila bwana mimi sawa nilele ila bwana unanikosha bwana kukaa kwenye hicho kiti.
We are not battling here.
Wewe uko zako Wasafi unaumia na hala za roho hadi leo za nini?
I'm just telling you. Kesi ipo pale.
Kesi iwepo, napenda kesi kuliko chakula. Kwa nini kesi zisiwepo?
Vitu vingine vitafuata.
Yaani mimi sina kesi, sina deni, naishi da kweli, sina kesi, sina deni.
Na hivyo unavyozidi kuongea ndio vizuri kabisa, kwa sababu nani mle mle unazama. Hawa watu wa mitandao hawaji kukusaidia ng'oo, na wajua vizuri watu wa Instagram wanakuingilisha ingia live, wanakufungia hapo, hakuna atakayekuja kukusaidia
Eti watu vijana. Afu wewe Div, acha kutishatisha watu. Hichi kisauti chako kama panya hichi. Nani anataka kusaidiwa? Mbona unaondoka live? Ushaona watu wanapungua na kuja huko.
kwa sababu hata mwanzo nimekupeleka mahakamani, hakuna aliyekusaidia.
Baki hapo. Mahakama gani unanipeleka, unanibeba, unanifuata na guta?
Kimbilia kwa Zuchu, Zuchu mwenyewe hataki hata mazoea na wewe.
Wewe mbona unamuingiza Zuchu?
Sasa
Achana na Zuchu, vya Zuchu na vyangu havikuhusu.
yako hiyo inakusumbua.
Mwenzio yeye aliandika kama wewe ulivyoandika. Mimi simogopi huyo Zula, simogopi bosi wako. Mimi mwanzo nilikuwa nakula nao sahani moja, chips ya keka na kata kipande.
Na wema
Wewe unaweza?
kila, yani wewe tu my dear,
Unajua anachokitengeneza hapa nini Duli? Anajaribu kuonyesha watu kama mimi kila mtu nagombana naye.
mchezo sifikiri,
Kwa nini nyinyi msigombane na mtu mwingine mnagombana na mimi? Si mnajua upepo mkiutaka mnaupata. Basi nawapa.
yani mimi nakomaa
Yaani wewe nani unakomaa na umeshakomaa, unakomaa leo, ushakomaa kitambo mama.
diva huyu go to the new era, sio diva yule tena.
Eti Diva yupe sasa umjui pia Gigi.
Ndio maana maelezo pale nimeandika kama mtangazaji na kama mjasiriamali na miliki
Wewe Gigi ulionaye kichwani sio Gigi mimi. Unajasiria mali gani wewe? Wewe unalima mpunga na nani na matango kama Nicole, una ujasiria mali gani wewe?
mapema sababu this is
Wewe una ujasiria upi? Wewe ni Nicole, unajasiri nini?
going to court. Ni mwanzo siogopi chochote kwenye kusimamia haki.
Yeah. Nani anaogopa lolote? Simamia haki.
Jamani, msikubali
Asa haki isije kukuakua. Kwanza unachosema sijui serikali ya Tanzania hairuhusu watu kubuliana.
na
Wewe kwenda kumbuli mtoto wangu, wewe leba unapajua.
ameongea vibaya eti
Wewe babake alikukataza, wewe shangazi yake.
nimetake action.
Umeteke action gani? Take hadi moto. Nunua expiring ili next time.
Wazi kiko wazi.
By the way niwape umbea.
Sasa mimi nimekupisha video yako tu, hata maelezo sijapewa.
Hebu mtoe kwanza, sauti yake inakata kama mbu. Ana viewers, ana viewers, ana viewers, acha nimuendelee. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno sasa. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno. Wewe mtoto sikiliza. Hem, ngoja, nataka wanisikie mashabiki zake na wangu pia. Wewe umesemaje? Umeteki nini? Action. Mwanzo mimi nimeteki trailer kabisa. Action ikianza wewe ulali. Si unajua moto umeungua ndani sasa kinaenda kuungua kichwa chako eh? Sijui kama yani he moto. Hi babies. Mambo. Hi neighbor. Umenielewa hiyo? Kwa kama wewe moto umewaka ndani sasa hivi ndio kuwaka kichwa. Umesuka nywele za ndani ya wigi lakini hakikisha hata zimetubuka tubuka zimefungwa maana baby zitafungana, naenda kuzifunga hizo nywele. Alafu wewe unayemtisha unamjua? Unachambaje mtu uko live tu unaekagiza mchana huu mtu jamani, kimwanga kama hiki cha Mwenyezi Mungu cha Allah cha bure, kifilter cha haja. Unatuwekea sijui mashuka umeziba uso. Njoo uchambe mtu aone sura yako inachamba, unataka kiki. Iko hivi. Unajua hii ndio ya mwisho eh? Unafanya hivyo ili utrend, unataka hivyo watu wakuogope, hii sijui Diva ni mtu fulani. Kwanza ukae sehemu ya dola 2500 pale kwa Kimambo. Pale hakuna apartment ya dola 2500, mwisho 600,000. Na anadaiwa baby. Si unajua anadaiwa?
Deni lako ni kubwa, unatafuta mimi nije nipeleke polisi nikulipie kodi. We mimi sina hela, we mtoto, we njoo taratibu. Mimi mtoto yule msema ndo namlea huku. Yaani hiyo kodi yako mimi yeye kwangu ni ada ya mwaka mzima, sijui miezi 6. Wewe una kichaa. Baby wewe bipolar by no. Alafu unamthreat unamjua. Sema ubila mimi utaongelewa na nani? Eh? Unajua Diamond mwenyewe amekupa kazi baada ya kumsema sana ile unamuonea akaona ngoja akuheshimisha akunyoshe, akuweke pale alafu anakulipa. Cheki unavyoona aibu. Kipindi chako ndo kipindi ambacho ni kila siku. Wewe ungekuwa mbishanaji kweli una mdomo ungebishana na Bushoke. Wewe unajua mapenzi ungebishana na Bushoke ambaye baada ya kukuchamba akaenda kumvesha mtu pete. Ndio ujue wewe kakuvesha nani pete au umevuliwa pete. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe Maila anakuhusu nini? Uliolewa na ule kaka anaitwa nani Shehe. Shehe kuoa, umedumu kwenye ndoa winji winji. Hata mtoto akukutemesha mate, hata kusema unakopa unatembea nalo Insta live huku analo. Ila shehe sasa hivi kawa kule. Mitoto anaibaluza kama photocopy. Kama atapisha chat papa papa. Wewe tafuta kizazi, achana na mimi. Mimi nitakustress. Yaani achana na mwanangu, achana na maisha yangu mimi na mama yangu. Kama baba yangu alinikataa ni kesi ya mama yangu na baba yangu baby. Kama mimi Moje kamkataa Maila, hiyo ni kesi ya mimi na Moje. Huyu Maila haimuhusu. My friend, dear friend, the old guy, old lady. My old lady. I bipolar ni no. Alafu kingine usichokijua, the ajali uliipata. Nyie kuna ajali alipata tunafanya Clouds, alipiga ubongo. Kwa kuna muda yule mzee anajiita Beyonce. Na umwambii kitu baba. Sasa mimi nataka nimuonyeshe namjua. Baby, kuna muda mwenzio I'm Beyonce. Kuna mtu anajiita Loveness. Sijui unanielewa huyo mtu. Kuna muda yeye ni Diva the Bawse. Kuna time ikifika yeye anaitwa Giselle. Ah, wewe huyo kiboko bwana unataka kubishana na chizi. Sasa mimi si chizi. Tunazidiana. Kuna muda kwa mimi like I'm so Beyonce. Interview ile nilikata nikasema kishape kama Kagigi. Anasema shape yake kama Kim Kardashian. Wewe huyo mtu mimi wa kubishana naye au mtaka tuane akili? We mtu akaanza kaamua sasa hivi akasema yeye ni Beyonce na mkiingilia mnapigwa. Kuna muda anaweza akaja akasema mimi naitwa Giselle. Mimi Giselle namjua Tanzania ni mtoto mmoja tu shoga yangu mzuri hata anaitwa Black China. Ndio Giselle. Huyu Giselle, Giselle, Diesel sijui nani. Akitoka hapa hajakaa anaitwa Loveness. We Loveness, we Loveness tunamjua sisi mwenyewe ni kwanza ana kitonge hivi. Ukimwona kama mwanaume anatetea nchi huko, mdada akwambia hata manyonyo hana. Huyo ndo Love tunamjua. We Loveness gani? We Loveness hiyo. Mara atatoka hapo Beyonce. Baby, kama ni muunganisho yule kaka ile interview yake yule shehe. Kuna muda muelewi pia mkeo aliona tadata siku asikaitwa yeye Jay-Z. Wewe ataanza kwambia Jay-Z come over. Come over here, Jay-Z. Listen to me, my dear friend. If you want to come to the social battle, make sure your mental health is good. Make sure you have some advices. Unashauriwa cha kufanya. He? Well, Loveness alokuwepo ni wajua kali tu. Mtoto Jojo, mtoto Lito Lito, mtoto akinenepa kakonda, mtoto bado anapendeza. We Loveness yupi? Lamata zinashatutambulisha Loveness ni mmoja. We Loveness gani? Atokea hapa anakwambia I'm the boss, nika 2 5 5 2 2 $2,500 USD apartment ila expired hauna. Nyie mimi naongea kwa ushahidi. Mimi sikai wala hata milioni ila na expired extinguisher. Hii hapa. Twende tukaangalie. Hii hapa. Mlangoni expired extinguisher. Nikununulie weke kwako. Shenzi, una expired extinguisher utakubishana nami unaweza? Hii hapa. Umeona? Hii hapa. Umeona? Mambo, apartment za bei hii mlangoni mpaka ina vumbi. Nyumba hizi kungua hii. X fire extinguisher ndio hii tunaongelea hii X fire. Umeona? Fire extinguisher. X fire extinguisher, extinguisher. Na sio mimi tu. Kila apartment zipo. Sasa wewe abego, wewe uko which world of you? Rent $2,500. Wewe unajua bui translate hapo milioni 7 fulani ilochangamka baby. Alafu wewe una extinguisher unalia. Sasa kimambo anakudai kodi ya nini? Alafu mbona hapo umepunguziwa, umepewa chumba cha 200,000 kwa 150,000 unadanganya watu, mimi najua. Sasa utaka nikuongelee nikusambaze hii hapa. Sababu umezoea kuwachafua, anakuchafua nani? Unajichafua mwenyewe kwa uongo. You are too fake. Hadi the only fake can't even type on you. Eh? Unakuja extinguisher ni kitu cha kusema huna. Alafu una mwanasheria. Mwanasheria yako kabla hajaenda mbele akununulia extinguisher kwanza. Msije mkatingishika huku na fire ex, yani nikawapa fire afu hamwezi kunizima. Hamna fire extinguisher, nataka kuwasha moto. Wewe moto umekushinda kwako, utaweza wa huku Goba? Yo, ulianza kunichokonoa, oh, watu wa Goba mnakaa nyumba bei rahisi. Kwa sababu kila nikipa snap kwangu, mtoto kaa niko South, hebu wewe naonyeshe nyumba yangu. Afu onyesha na kwako palipoungua basi. So unachukua chukua apartment.
Na mengine tutawaingiza sio. Umeona hizi? Hapa ndo nakaa, mtoto anachola tu yule. Mtoto anakula chips, mtoto anachola.